Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, kama kawaida, na tukizungumzia ushindani wa kibiashara wa biashara ya muziki hapa Tanzania, basi WCB ndio wanaongoza kwa kuteka soko la muziki hapa Tanzania, na naongea hivi nikimaanisha kwamba kwa kawaida au kwa kifupi, msanii Diamond Platnumz imezoeleka kwamba msanii Alikiba anapotoa ngoma lazima na wao watoe ngoma katika kuifunika hiyo ngoma ya Alikiba, lakini ni pale tu ambapo iliweza kutoka ngoma ya Alikiba ile Kadogo, ambapo alipoitoa hiyo ngoma hakikusikika chochote. Hii ilikuwa ni kutokana na kwamba msanii Diamond pamoja na Rayvanny walipokuwa wamefungiwa kipindi hicho chote walikuwa wapo kimya kama hawapo kwenye swala lolote lile la muziki, lakini ni kutokana na kwamba walifungiwa, na baada tu ya kuachiwa huru na BASATA ambapo tarehe 10 tarehe 22 2019 mwezi wa kwanza wameachiwa huru kufanya kazi zao za kimuziki, ambapo aliweza kusema kwamba tuanze na ngoma mwanzo, muwe tayari kupokea ngoma, ambapo aliweza kuandika msanii Diamond Platnumz. Hii yote ni kwamba kitu ambacho walikuwa wamekifanya walichokuwa wamefanyiwa na BASATA ni kwamba wasifanye mziki, kufanya chochote kinachohusiana na mziki kwa hapa Tanzania, ambapo walisamehewa kufanya Wasafi Festival huko Kenya ni kutokana na makubaliano ya nchi na nchi, na hii yote ni kwa ajili ya kulinda heshima ya nchi na nchi ya Tanzania. Basi waliporudi Tanzania walikuwa kimya kama vile hawapo sehemu yoyote ile, lakini baada ya kusamehewa tu msanii Diamond Platnumz ameweza kusema kazi sasa hapa ni mwendo wa ngoma kwa ngoma 2019, baada ya tu ya kuzuiliwa au kufungiwa na ngoma yao ile ya Nyegezi ilipokuwa imefungwa. Basi mtazamaji, tusubiri vitu vitamu kutoka kwa WCB ambapo inasimamiwa na inaongozwa na bosi wao ambaye ni Diamond Platnumz. Basi nikukumbushe kusubscribe kupitia akaunti ili uwe wa kwanza kupata vidude vichupa vitamu kuhusiana na entertainment zinazotokea hapa town. Basi usikae mbali na hii account, hapo hapo ulipo subscribe na pia dondosha maoni yako yote kuhusiana na Diamond kuachiwa huru pamoja na Rayvanny. Nini wewe maoni yako na unaizungumziaje BASATA walichokifanya? Asante, bye bye.